Tupo katika eneo ambalo lilitokea changamoto ya kuporomoka kwa mgodi hapa Nyandolwa. Mgodi ambao unamilikiwa na wenzetu kikundi kinachoitwa Wachapakazi. Na kama ambavyo mnajua, katika ajali hii ambayo ilitokea, tulipata changamoto ya mafundi 25 kufukiwa ndani ya mashimo matatu, 103C, 106C na 20C. 106C lilikuwa na mafundi 6, 103C lilikuwa na mafundi 11 na 20C lilikuwa na mafundi 8. Na jitihada za haraka kabisa zilichukuliwa na kuanza kuokoa wenzetu mafundi ambao walikuwa wamefukiwa kwenye hayo mashimo. Na kwa haraka haraka shimo ambalo lilikuwa tunapata mawasiliano nalo ni shimo namba 106C, ndio ambako wale mafundi ambao walikuwa chini waliweza kufanya mawasiliano na mafundi ambao wako juu. Kwa hiyo jitihada za awali kabisa zikawa kwanza kuwaokoa wale ambao wako kwenye lile duara au shimo namba 106. Na katika shimo lile lilikuwa na mafundi 6, tulifanikiwa kuwatoa kwanza mafundi watatu kwa uharaka. Katika hao mafundi watatu, wawili walitibiwa na kuweza kupata ruhusa, lakini mmoja mpaka sasa hivi yeye yuko Bugando akiendelea kupata matibabu. Kesho yake tukampata fundi mwingine ambaye kwa bahati mbaya alikuwa na hali ngumu kidogo na tukampoteza kipindi akipata matibabu. Baada ya hapo tukapata wengine watatu. Kwa hiyo kwenye lile shimo la 106C ambalo lilikuwa na mafundi 6 tulifanikiwa kuwapata wote 6, ambapo watatu walikuwa hai na mmoja tulimpoteza wakati akipata matibabu. Wawili tuliwapata wakiwa tayari wamepoteza maisha. Lakini shimo 103 ambalo lenyewe lilikuwa na mafundi 11 tumefanikiwa mpaka sasa hivi kupata fundi mmoja, ambayo sasa inatupelekea jumla kuu kuwa kwamba tumeweza kuopoa au kuwapata mafundi au wenzetu 7 katika jumla ya mafundi 25, na jitihada zinaendelea. Nashukuru sana kwa kweli wenzetu wa Tume ya Madini, lakini kwa namna ya kipekee tunamshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Amekuwa anafuatilia hii ajali kwa ukaribu, akatupa pole wana Shinyanga, lakini kwa namna ya kipekee pia akatoa maelekezo idara ya maafa, ofisi ya Waziri Mkuu waweze kufika mara moja na kuja kutusaidia, na kama ambavyo mmeshuhudia walifika kwa uharaka na bado tunaendelea kusaidiana nao. Lakini wenzetu kutoka mgodi wa Bulyanhulu ambao pia ni wadau ndani ya mkoa na wao pia wamekuja kuongeza mafundi kwa namna kipekee. Jeshi la Zimamoto na Uokozi wapo toka siku ya kwanza wanaendelea na jitihada za kuweza kuokoa. Kwa kinachoendelea sasa hivi na ambacho ningependa umma uweze kujua ni kwamba jitihada zinaendelea za kuendelea kwenda kuwaokoa na kuwapata wenzetu ambao bado wako chini, ambao kwa sasa hivi idadi ni 18. Jumla ilikuwa 25, tumeshawapata 7. Katika hao 7, watatu wako hai, wanne wenzetu wametutoka, na ambao bado hatujafanikiwa kuwapata ni 18. Jitihada zinaendelea, lakini kama ambavyo mmeona pia, mbali ya jitihada, baada ya hapa nitakuwa na kikao na wanafamilia. Wanafamilia wengi wamejikusanya hapa, kila mmoja akitaka kujua hatma ya mwenzake, na ambacho tumekubaliana nao ni kwamba familia hizi ziweze angalau kuteua watu wawili au watatu ambao tutaweza kuwatafutia eneo la kuweza kupumzika, lakini pia kuwasaidia na chakula, sababu tunatambua wazi majanga kama haya hakuna ambaye atakuwa na amani ya kuweza kusema arudi nyumbani. Kwa hiyo familia zimetoa ushirikiano, wamechaguana angalau kila familia katika hizi familia 18 ambazo mpaka sasa hivi bado hawajapatikana, ambao tunaendelea na jitihada za kuwaokoa na kuweza kuwapata. Familia ziko hapa na tunaendelea kuhakikisha kwamba tunawaangalia, tunawapatia sehemu ambayo kwa kweli ni sehemu salama, lakini pia na kujitahidi kuweza pia kuwahudumia kwa mambo ya hapa na pale, chakula, mambo mengine madogo madogo ambayo sisi kama upande wa serikali tunaweza tukaendelea kuwapatia. Lakini kingine kikubwa ni kukutana na mafundi ambao wanatoka migodi inayozunguka. Kama mnavyojua, mafundi wa haraka kabisa ambao walikuja kwenye hili zoezi wanatoka katika migodi ambayo inazunguka hapa. Jeshi la Zimamoto na Uokoaji lipo.
Jeshi la polisi lipo na wote wako field toka mwanzo, lakini nikiri wazi kwamba kwa kweli lazima tushukuru sana mafundi ambao wametoka kwenye maeneo haya. Kwa hiyo nikasema kwa kweli naendelea kuwapa morali na kuendelea kuwashukuru, ni katika uzalendo wa hali ya juu.